Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kabisa kuhusiana na kama miezi kadhaa hivi iliyopita kuhusiana na Hamisi Kigwangalla mara baada ya kuona kwamba kumekuwa na changamoto kubwa kwa upande wa Mo Dewji ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Simba mwenye asilimia 49, na akawa amezungumzia kuhusiana na namna ambavyo alikuwa anahitaji kuweza kukopa pesa kwake, lakini baadaye akanyimwa mkopo huo na kuweza kujitafutia yeye pesa kama pesa, na baada ya hapo akaenda kuchukua pale pikipiki kwenye ofisi yake. Sasa hii leo pia ameweza kurudi kwenye ukurasa wa mtandao wa X na kuandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika Hamisi. Amesema, niliwaambia wana Simba wenzangu, lakini hamkutaka kunisikiliza, wakadanganywa eti nina chuki ya kunyimwa mkopo wa pikipiki. Nikashangaa sana, maana wala sikuchukia kwa kuwa nilinunua keshi pale pale kwake. Imefika hatua sasa wanachama wa Simba tuchukue hatua madhubuti, uongozi uitishwe mkutano mkuu wa wanachama wote, na kwa kuwa wajumbe wa bodi wameanza kufunguka sasa, tuna ushahidi wa kutosha kwamba kuna mambo hayaendi kwa utaratibu, basi mkutano mkuu uanze kufuata mchakato wa transformation, tuanze upya. Hayo ndio ambayo alikuwa amesema Hamisi Kigwangalla mara baada ya kuona haya ambayo yamekuwa yakiendelea, huku akiendelea pia kuzungumza yale ambayo yanapaswa kuweza kuzungumza. Sasa kuna walimwengu kama kawaida yao, wao ni wazee wa kutoa maoni kwa kila ambacho kinaweza kutokea. Mtu wa kwanza anasema hapa tumuite Msechu tu aje kutunga nyimbo ya msiba. Mwingine anasema bora timu aichukue Kigwangalla. Mtu mwingine akasema kwamba mchakato uanze na thamani ya timu ya Simba iangaliwe tena. Mo amefaidika sana kibiashara kuliko Simba. Katikati iko kipindi chote, yani utangaziwe bidhaa zako Afrika nzima, alafu wewe utoe bilioni 4 au bilioni 2 kwa mwaka, ni pesa ambayo hata SportPesa ametoa. Hayo ni maoni ya huyo ambaye alikuwa ametoa. Mwingine anasema mheshimiwa, ujengewe sanamu lako pale Posta, maana na kuelewa mno na hoja zako. Mwingine anasema kwani lazima Simba ipambane, lazima twende Tabora bwana. Mwingine anasema sikiliza, waende kumwomba msamaha Manara kule. Mwingine anasema mimi nadhani Kigwangalla hana cha kuambia Mo, kwanza alitaka akukopeshe wewe, nenda kwa Dokta Mwaka bwana, usitupigie kelele kwanza. Toka nimezaliwa sijawahi ona mchango wako pale Simba zaidi ya chuki tu. Mtu mwingine anasema Kigwangalla hana suluhisho, maneno mengi kuliko vitendo. Kwa hiyo umekuwa ukiendelea kuzungumza zaidi. Mwingine anasema Kigwangalla walikupinga sana kwa sababu walikuwa wanakula pesa yao. Mwingine anasema mheshimiwa alipiga nje ya boksi mapema sana, ni vile tu sisi tunaelewa kwa kuchelewa. Mwingine anasema turudishe hela zote za Mo na michicha yake. Mwingine anasema hapo mimi nikisema anaondoka mnaanza tena alilialia kuomba baki ili walipe mishahara wachezaji. Kweni wa kweli mnaweza kujiendesha usajili kwa kuweka vitega uchumi peke yenu bila mfadhili. Mtu mwingine akasema kwamba hili la kuitisha haraka kwa mkutano wa wanachama lilishasemwa muda, lipo sawa, lakini uongozi wa Simba bado ndo unaolewa. Hali hii inayoridhisha itafikia mahali itakoma pia. Mwingine sema acha uongo wewe, hao waliofunga maneno kwani nini hawakusema mapema hadi mambo yameharibika. Mwingine akisema Mo hawa hawezi bado wanapumua, piga kichwa kiukweli kweli. Simba haina shida ya kifedha kuendesha klabu, mnataka mwekezaji asiyetambua mwelekeo wa fedha, ye awe ni mpigaji tu. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho Kigwangalla amekuwa akiendelea pia kuweza kuzungumza mara baada ya kuonekana kwamba amekuwa akiendelea kusema ama kumzungumzia Mo kuhusiana na namna ambavyo alikuwa amemnyima mikopo. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.